Suala nyeti. Kabla ya kuendelea na mahojiano, kwanza wacha tukupe ama tukujengee taswira kuhusiana na yale ambayo tutakayozungumzia kwenye mahojiano yetu. Tayari mgeni wetu amewasili hapa studio, na kuna taarifa hapa kwamba jamii za wafugaji hapa nchini sasa zina kila sababu ya kutabasamu kufuatia ubunifu mpya utakaosajili na kuweka rekodi ya mifugo wao kwenye mitambo. Mfumo huu ambao unasimamiwa na muungano wa madaktari wa mifugo hapa nchini Kenya unahusisha zaidi kuweka mifugo hawa vibano kwenye masikio vyenye nambari na hata ambavyo vinaweza kutambulika kwa njia ya elektroniki. Mwanahabari Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Wizi wa mifugo nchini Kenya umekuwa hali ya kawaida haswa kwa jamii za wafugaji. Jamii za Wapokot, Samburu na Masai katika maeneo ya Baringo, Laikipia na pia Turkana zikisajili visa vya kutatanisha kila mwaka. Lakini ni ukurasa wa vita na vifo utakaofungwa kutokana na mfumo mpya wa kutambua na kusajili mifugo kwa njia ya elektroniki. Mfumo ambao unaendeshwa na muungano wa madaktari wa mifugo nchini Kenya.
To be able to minimize illegal livestock movement, which comes with cattle rustling. And by having the illegal movements, we all know that it comes with spread of diseases. And these diseases spread, and us as a country not being able to show that we have initiatives to control these movements really hinders our potential to do trade with other countries.
Mfumo huu utakuwa ni wa pili kutumika, wa kwanza uliojulikana kama boluses ukipata upinzani mkubwa zaidi kutoka kwa wafugaji, kwani ulishuhudia mifugo wengi kufariki kutokana na kifaa kilichoingizwa tumboni mwa mifugo hao. Lakini mfumo huu ni tofauti kabisa, kwani utahusisha mifugo kuwekwa vibano kwenye masikio yao. Vibano vyenye nambari ya kipekee na vitakavyosomwa na kifaa hiki kinachojulikana kama RFID reader ama ukipenda Radio Frequency Identification.
Once the reader reads, it communicates through our database using Bluetooth. The Bluetooth gets that number, and that way we minimize a lot of errors that you can use when you are reading using your eyes. Once the data is in the database, we then, using our technical staff who are thoroughly trained, enter key details about the livestock.
Sio jina pekee la mmiliki wa mifugo huwa na maana katika kuandikisha taarifa hii kwenye mfumo wa programu hiyo, kwani hali ya afya ya mifugo na iwapo ni wa maziwa au la huwa pia yenye maana. Ni mfumo ambao utawasaidia wafugaji wengi wanaofuga ng'ombe wa nyama, kwani mara nyingi ni ng'ombe hao ambao huibwa.
Hii itakuwa mzuri kwa sababu exactly utajua area ile ng'ombe imeenda.
Kufikia sasa wafugaji katika kaunti ya Laikipia ndio watapata kufurahia mfumo huo ambao kufikia sasa umegharimu takriban shilingi milioni 10. Lakini ni kiwango cha pesa taslimu ambazo zitaongezeka wakati ambapo mfumo huo utazinduliwa rasmi humu nchini. Raquel Muigai, KTN News.
Mtazamaji, nadhani itakuwa vyema kukusaidia leo, manake mojawapo wa wasimamizi wakuu wa mpango huu kwa mifugo tuko naye hapa studio, ambaye ndiye mwenyekiti wa kitaifa katika ule muungano wa madaktari wa mifugo hapa nchini Kenya. Karibu sana Samuel Kahariri katika studio zetu.
Asante sana kwa kuwa nami.
Vyema kabisa. Moja kwa moja tuanze na uvumbuzi huu ambao umekuja nao. Bila shaka umekuja kwa manufaa ya kuwasaidia wafugaji katika lile swala la wizi wa mifugo. Je, hii ni mojawapo ya sababu ama kuna sababu zingine ambazo pia labda za kiutafiti na mambo kama hayo ambao mliamua kuja na mpango kama huu?
Kwanza kabisa asante sana kwa hii nafasi.
Naam.
Na ningependa kwanza kukupatia historia kidogo kuhusu mambo ya mifugo.
Ndio.
Mifugo katika Kenya, ukiangalia historia ya ufugaji, hasa ufugaji wa nyama ulikuwa umeimarika sana miaka ya 1980s. Ukakuja ukizorota ukizorota, vile tu magonjwa yamekuja yakiongezeka, na pia wafugaji wakaanza sasa kusogesha mifugo kutoka kona moja mpaka ingine bila kufuatilia taratibu ambazo zimewekwa na sheria na pia na serikali.
Ndio. Aha.
Hiyo ikafanya soko mingi, tukakosa soko mingi kwa manake kama ni ugonjwa wa foot and mouth ama ugonjwa wa mdomo na miguu unaenea kwa haraka sana.
Aha.
Kwa hivyo soko mingi ambazo nchi zingine ukifanya biashara nao hawataki kusikia ukitaja ugonjwa kama ule, na ni lazima uonyeshe kwamba umeweka mikakati ya kuzuia ule ugonjwa ama ile bidhaa ambayo unawapa iko na proof beyond reasonable doubt ya kwamba haina ile ugonjwa.
Aha. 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 Ndio. Ndio. Iko salama.
Mwaka wa 1994 Kenya iliingia katika mkataba na ikatia sahihi kitu tunaita mpangilio tunaita sanitary and phytosanitary measures na World Trade Organization.
Ndio. Mhm.
Hiyo mpangilio ndio inaelezea ni vipi unafaa kukuza nyama kutoka ikiwa kwa shamba ikielekea hivyo ikiwa kwa soko mpaka ifike kwa sahani.
Aha.
Ni taratibu gani unafaa kufuatilia ili uhakikishe ya kwamba kama ni Wakenya wanakula hiyo nyama, uko na hakika ya kwamba haina viini za magonjwa na pia haina residues ama mabaki ya madawa
Ndio. Daktari Kariri, hapa unasema lazima mufuatilie rekodi ya maisha ya ile nyama ama huyu mnyama kwanza amekuwa na magonjwa gani, je, alitibiwa, je, yuko salama, mpaka unakula ile nyama kwenye meza, hiyo rekodi mko nayo?
huyo mnyama. Naam. Naam. So tangu serikali itie ule mkataba, Kenya haijawahi kuwa na ile kitu tunaweza sema inaitwa Livestock Identification and Traceability System ambayo inaweza kuaminika beyond reasonable doubt.
Aha.
Manake kitabu ilikuwa inachomwa na watu wa gozi nao wanaanza kulalamika, hii gozi yetu inaharibika, hatuwezi hata uza gozi.
Ndio. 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 Kuuza.
Na kuna shida zingine pia zilikuwa zinakuja na hiyo.
Aha.
Miaka mingi tumeshirikiana na serikali, na uzuri ni kwamba serikali kuu ya kitaifa iko na the current government wako na a lot of interest kuhakikisha kwamba tunaweka livestock identification and traceability system ambayo inaweza aminika, ambayo inaweza onyesha beyond reasonable doubt ya kwamba hawa wanyama wamefanywa namna gani kutoka primary production mpaka kwa market, ili kusaidia wakulima ama wafugaji.
Mhm. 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 Aha. Aha.
Kwa hivyo sisi tumeshirikiana na serikali kuu pamoja na washikadau wengine kama KCB Foundation katika mpangilio inaitwa Mifugo ni Mali, na tumeshirikiana manake ukiangalia malengo yao na malengo ya chama cha Kenya Veterinary Association na malengo ya probably wizara ya ambayo inahusika na mambo ya mifugo, kuna mahali tunaingiliana.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo sisi tunasema mpaka washikadau wengine huko ni lazima tuanze kuangalia, manake kumekuwa na watu wanafanya hii huko kando, wengine wanafanya huku.
Aha. Aha.
Kuna kosa kuwa na ule umoja ama kuna kosa kuwa na ile approach ambayo inaweza create synergy, ili tuseme sisi tumefanya identification ya Laikipia, wengine wamefanya Pokot, na tumeweka kwa database moja, na kwa hivyo Kenya kwa jumla labda tumepata ku identify ama kutambua wanyama wote.
Mhm. Mhm. Nadhani umenifunza hata mimi vizuri sana kulingana na historia kule mumetoka hadi mlipo hivi sasa.
Naam.
Manake wengi tulipoona ile taarifa tangu wiki jana, tulikuwa tunadhani labda kifaa hiki kimekuja tu labda kuzuia mambo ya wizi wa mifugo ama kufanya utafiti na vitu kama hivyo, lakini vile umetuelezea kutoka kwenye shamba mpaka kwenye sahani juu ya meza, kidogo hapo umetupambanua vizuri sana.
Kabisa.
Lakini tuje kwenye swala la utafiti.
Naam.
Nyinyi kama muungano wa chama hichi chenu cha madaktari wa mifugo hapa nchini Kenya, huwa mnafanya utafiti na kichombo kama hichi mmekuja nacho kitawasaidia zaidi kwenye utafiti wenu kutaka kujua labda ni magonjwa gani kwa mifugo gani, maeneo gani na vitu kama hivyo?
Sisi kazi yetu, ukiangalia wanachama wetu wengine wanafanya kazi ya utafiti, wengine wanafanya kazi ya kufunza wale wa university, wengine wanafanya kazi ya serikali, ambao wengine wanafanya pia kazi kwa county, serikali za county.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo wale watu wanafaa kufanya hizi vitu wako kwetu, wale watu wanafaa kufanya utafiti pia ni members wetu, na pia wengine ndani ya serikali pia ni wanachama wetu.
Aha. Aha.
Madaktari wote nchini Kenya ni wanachama wetu.
Aha. Aha.
Kwa hivyo sisi lengo letu kuu ni kuhakikisha kabisa kabisa kwamba utendakazi katika sekta ya ufugaji ama sekta ya veterinary services umeimarika.
Mhm. Mhm.
Na ukiimarika, tunajua hapo kando daktari atakuwa ameimarika pia, na tunajua ile kitu kubwa tena zaidi ni kwamba mkulima ama mfugaji amepata faida.
Mhm. Mhm. Mfugaji.
Maanake ukiangalia sekta, ukiangalia Kenya ya leo, landmass ya more than asilimia 3/4 ama 75%, unaweza pata ya kwamba ni arid na semi arid, ni nchi kavu.
Aha. Mhm. Ndio.
Pale ni pale huwezi tegemea mvua ukakuza mimea yako.
Mmea.
Pale ile kitu inafanyika ni ufugaji.
Ufugaji.
Kwa hivyo katika ufugaji ukiangalia 75% ya Kenya ni ufugaji.
Aha.
Kwa hivyo ni lazima tupatie kipaumbele ufugaji. Na hapo ndio huwa tunaenda njia panda na watu wengine wakianza kusema mambo ya food security.
Aha.
Na ninafurahi sana mpaka rais alipeana the big four.
Kilimo. Ehe.
Na mojawapo ya big four ni food security.
Aha.
Na watu wengine ukiambia mambo ya food security wanafikiria ni ile ni mahindi.
Mimea tu. Mazao.
Wanaweka granary imejaa mahindi. Lakini ile kitu tunasema ya kwamba livestock inaweza lisha Kenya mzima.
Ni chakula pia. Aha. Aha.
Na hii mahindi ingine inakuwa tu nyongeza. Na ninapenda pia kukumbusha ya kwamba wale watu wanaathirika sana na njaa ni wafugaji.
Ndio. Kweli.
Wafugaji pia wakati njaa iko ndio unaona lori zimeenda na mahindi zinaenda huko.
Mahindi ya misaada.
Na wale watu hawakulagi mahindi. Wakipewa hiyo mahindi wengine wao wanauza, wanaenda kutafuta labda nyama ama vitu zingine.
Aha.
Kwa hivyo hiyo sio suluhu. Suluhu ni kwamba vile wanatumia, wengine wanakausha nyama, wanaweka inakaa kwa muda mrefu.
Aha. Mhm.
Serikali kama tunataka kusaidia hawa watu, lazima tuangalie mbinu kama kuweka nyama kwa cans, kama ni KMC ifanye hiyo kazi ya kuweka strategic reserve.
Mhm. Aha.
Wakati wa njaa tunawapatia pia nyama.
Tuje kwenye huu ubunifu wenu kupitia hivi vibanio ambavyo mnawekea mifugo.
Ndio. Naam.
Mnapowekea mifugo, ni vitu gani mnachukua kutoka kwenye hii mifugo? Kwanza vibanio vyenyewe ni kwa kila mifugo ama anaweza weka mmoja tu na mkawa mnaangazia yani vile wanavyosonga, wanavyotembezwa, kuangalia baadhi ya maradhi ambayo yanawakumba, wanakula nini na vitu kama hivyo.
Ile kitu moja tunaamini kama Kenya Veterinary Association, na sheria imesema ingawaje haijafafanua vizuri, ni kwamba kila mtu ambaye ako na mifugo anafaa kuweza kutambua yule mfugo.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo anafaa kuwa na mbinu ambayo anatambua, sio kumuita tu huyu ni Guno na huyu ni Jen, bali njia ambayo inaweza tambua yule mfugo. Hiyo ni kitu ya kwanza, na ndio maana tunahimiza counties na national government tuweze kuweka sheria.
Mhm. Ndio.
Hata tukifanya hii tuweke sheria ya kwamba kila mtu mwenye anamiliki mifugo lazima asajili na aweke kitu ambayo inaweza tambua yule mfugo.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Kitu cha pili, kila mtu ambaye ako na mifugo haufai kuwa na mifugo 300 na unaweza tu kulisha mifugo 100.
Ndio. Aha.
Na hiyo ndio kitu inafanya unaona mifugo inatoka kona moja ya Kenya ikipita ingine, ama inatoka inaenda Ethiopia, na mifugo ya Ethiopia inatoka inaingia Kenya.
Aha. Aha. Kenya, ndio.
Manake hakuna mtu anaelewa ni wapi kuna nyasi na ni wapi hakuna.
Aha.
Na ndio maana nafurahi sana tukiangalia mpaka kaunti zingine wameanza mikakati.
Aha.
Baada ya kutambua hawa wanyama, tunataka tufike mahali ambao tunaweza tambua wanyama wote, na tukianzia na kaunti ya Laikipia.
Ndio. Mhm.
Manake kaunti ya Laikipia ni kaunti ambaye mpaka serikali inaonekana wanaelewa mambo ya beef value chain na wanaelewa zile mikakati wanaweza taka kufanya, na ndio maana pia wanatueleza sisi kama washikadau tunaweza saidiana namna gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tunafurahi sana tukisikia kaunti kama hiyo ambayo wanaelewa, ili tuonyeshe nchi ingine ya kwamba hii kitu inawezekana.
Aha.
Maanake tuki-identify wanyama wote Laikipia, alafu kukuwe na mikakati haswa ya kuhakikisha ya kwamba hakuna mnyama ambaye hajakuwa identified yuko pale ndani ya kaunti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mnyama wako akitoka Kajiado ama atoke kaunti ingine ingie pale, ni lazima utaelezea.
Aha.
Tukishaweka hiyo RFID tag, hiyo inaingia kwa system.
Aha.
Tunataka ifike mahali mpaka police, manake kuna sheria ambayo inazuia mifugo kuladalada bila idhini.
Ndio. Ndio.
Manake ukitoa mifugo Kajiado na unataka kupeleka Laikipia, lazima uwe na idhini.
Idhini, ndio. Ndio.
Na ni lazima watu wa Laikipia waseme ndio tumekubali mifugo waletwe hapa. Na ni lazima mtu mwenye kutoka Kajiado aseme ndio sisi ndio tunatoa mifugo na tumethibitisha kwamba haina magonjwa. Kwa hivyo hiyo sheria lazima sasa tuanze kusaidia serikali ama law enforcement agencies kuweza kufanya implementation ama kufanya enforcement.
Ndio. Aha.
Maanake itafika hata mahali tukisha identify wanyama wote tuanze kupatia mpaka polisi hizi vitu zinaitwa RFID reader, ili akiona mifugo inaladalada, hata akiweka akisoma hapa anaona hii mifugo imetoka Laikipia na Hii ingine imetoka wapi?
Aha. Aha.
Sasa anaweza uliza imetoka Laikipia, iko wapi kibali?
Daktari, wacha tuende kwa mwananchi kwanza kidogo tumfaidishe. Hiki kibanio mnachowekea mifugo kwenye masikio yao ni kila mfugo ama mfugo mmoja tu ambaye anatambulika kama katika mifugo wingi hivi?
Kama uko na mifugo 100,000, tunafaa kuweka 100,000 kila mfugo, kila mfugo.
Ndio. Kila mfugo lazima.
Manake hata bei yake si ati ni bei kubwa sana.
Aha.
Manake ile mfugo sana sana inakuwa ni labda ni 50,000 shillings.
Ndio.
Kwa hivyo saa ile unaweka hiyo, unaweka na labda shilingi 400 ama shilingi 500 ama mia hata tatu, unapata kwamba ni asilimia kidogo sana ya value ya mnyama wako.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo kila mnyama anafaa kuwekwa kile kifaa, na tunataka tusaidiane na serikali, manake hii mradi labda haiwezi weka kila mnyama, lakini itafika mahali tunasaidiana na counties, tunasema readers, tunahitaji ngapi kwa hii county, county inaweza saidia kununua ngapi, ama sisi tunaweza weka mifugo labda 50,000, nyinyi tunaweza weka ngapi kama county, ili tuweze kuhakikisha kwamba idadi yote ya mifugo katika ile county wametambuliwa.
Aha. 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 Ndio.
Na tukitoka hapo, hatutaki kumalizia hapo, manake ukienda kwa wale wafugaji ukiwauliza wanajua mifugo wao wote.
Ndio.
Kwa hivyo sisi hatutaki tu kumwambia sasa yule mfugo ulikuwa unaita Jane haitwi Jane, anaitwa 001. Hapana.
Anapewa namba.
Tunataka tukifanya hivyo lazima tuanze sasa kusema tushirikiane na serikali. Serikali unajua imeanza mpangilio ya kufanya livestock insurance.
Aha, ndio.
Lakini unafanya insurance mnyama ambaye hajatambuliwa, kumaanisha ya kwamba akifa utalipa fidia kwa yule mnyama ambaye hauko sure ni yule ulifanyia fidia. Kwa hivyo wataweza kupata access ya insurance services kwa sababu wametambulia wanyama.
Aha. Mhm. Wanyama.
KCB pia wamewaahidi wakulima kwa kupitia hiyo mpango yao, manake tunachukua mpaka information kuhusu mwenye mfugo kabisa, na tunachukua information kuhusu mnyama kabisa, mpaka kiwango ingine tunafika mpaka tunataka kuestimate value ya mnyama, ili wakiweza kupatiwa credit facilities.
Aha. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Hao ni watu ambaye hawana any collateral. Kwa hivyo tunaweza anza kufike mahali tunaweza tumia mifugo kama collateral ili mtu apatiwe loan apeleke mtoto shule.
Mbinu mzuri hiyo ambao unaweka masuala ya bima, masuala ya mikopo na kadhalika, lakini pale mumeanzisha hivi sasa ni Laikipia, wanafahamu haya mambo yote?
Laikipia. Naam. Hii mpango nilikwambia, mifugo ni mali ya KCB Foundation, wamekuwa wakifanya uhamasisho mkubwa sana.
Ndio. Aha.
Na sisi pia wakati tunaenda huko tunaelezea wakulima hizi ni vitu ambazo tunaweza fanya.
Ehe. Mhm.
Kitu kingine tunataka kuhimizia wakulima sana, lazima wakulima waanze kushirikiana, kushikana na kuform cooperatives.
Mhm.
Na hii tunaomba pia, na ndio maana tunasema sisi tutaki kufanya kama ni tuna compete na mpangilio ingine yoyote.
Ndio, ndio, ndio. Mhm.
Sisi tunataka tusaidiane, ile kidogo inafanywa pale tulete pamoja ili tuweze kusaidiana.
Mhm. Mhm. Aha.
Manake ukiangalia vizuri, wale wakulima wakishikana wafanye cooperative, wanaweza fanya vitu tunaita feedlot.
Mhm. Aha. Aha.
Wale wanyama wametambulika waingizwe kwa feedlot.
Aha.
Feedlot ni njia moja ya zile mkakati nilikwambia ilisahihishwa.
Ndio.
Ng'ombe inawekwa pale kwa feedlot na tunahakikisha kwamba imepewa uangalifu mkubwa sana na madaktari wa mifugo ambao wamehitimu kwa siku 30 ama muda wa miezi miwili hivi.
Aha. Ndio. Aha.
Na hiyo tunahakikisha kwamba mnyama akiwa pale ndani hajadungwa dawa yoyote. Kwa hivyo akienda soko tunajua huyu ni mnyama ambaye hana madawa na tunajua hana ugonjwa.
Thamani yake pia inakuwa juu.
Kwa hivyo ukienda kuuza unaweza uza kwa
Aha. Bei ya juu.
nyama. Nyama sio nyama tu, kuna nyama na kuna nyama ya hali ya juu.
Aha.
Na tunataka ifike mahali Kenya, ukienda kwa shelf unaona barcode ya nyama, ukilani hivi barcode na uisome hivi, unajua hiyo nyama imetoka Laikipia.
Aha. Ndio. Aha.
Ili kama Laikipia kuna shida ya magonjwa, ujue labda kama hakuna mipangilio mzuri, ujue labda uko hatarini kidogo, ama hatuwezi Kukuhimizia.
Eh. Eh. Daktari, Daktari Kahariri, unatoa maneno mazuri sana hasa ambayo yatawafaidi wafugaji hawa ambao tuko nao hapa nchini, sio sehemu ya Laikipia bali sehemu mbalimbali humu nchini.
Yeah.
Lakini Laikipia pale ndio umechukulia kama mfano wa mpango huu wote ambao unashirikiana na washikadau mbalimbali.
Mfano, naam.
Wenyeji wameupokea vipi mpango kama huu?
Nimefurahi sana manake kitu yangu ya kwanza na uoga yangu ya kwanza tukianza hii mradi ilikuwa kukubalika.
Ndio.
Manake kumekuwa na usemi ya kwamba hii cattle rustling ni kitu wakulima wamependa wenyewe, lakini hiyo sio ukweli. Manake wakulima wanalalamika sana, mifugo yetu inaibiwa nini, na tuko na shida, tunajaribu kuuza mifugo yetu hapa badala inunuliwe labda 50,000 inanunuliwa 10,000. Hiyo hasara yote wanataka sana, manake tumewaelezea vizuri umuhimu wa kufanya hii kazi, na ndio maana tunaendelea kuwaelezea. Tukifanya hii tutafanya kupeleka kwa cooperative na tutengeneze feedlot. Kutoka feedlot, serikali kuu pia katika Vision 2030 kuna one of the flagship projects ambayo ni ku create disease free zone.
Ndio. Ndio.
Hiyo inatengenezwa pale Bachuma. Pale Bachuma hakuna vile unaweza tengeneza disease free zone alafu unaokota mifugo kutoka vijiji huko. Mifugo sasa itakuwa ikitoka kwa hizo feedlots. Kwa wanyama ambao wamekuwa wametambuliwa, wakaingia kwa feedlot, wakaangaliwa vile inafaa. Kwa hivyo ni wanyama ambao tunajua status zao, wanaenda pale.
Unapozungumzia Bachuma daktari, lakini Bachuma iko chini, hiyo ardhi iliyoko hapo iko kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo.
Lakini kuna shamba ambayo imetengewa hiyo na imejengwa sana, iko karibu kukamilika.
Aha. Iko karibu kuisha.
Na ninafurahi sana manake ukiangalia, ukisikiliza hata katibu mkuu wa maneno ya mifugo akiongea, hizo ni vitu ambazo amepea kipaumbele, manake hizo ndizo zina make difference katika livestock sector.
Aha.
Na sisi tulisema kama serikali inaelekea hiyo direction, sisi tutakuwa nyuma yao na tutakuwa nyuma ya wakulima, na tunajua madaktari wetu watakuja kufaidika na watakuja kupata mpaka kazi mingi zaidi.
Aha. Ndio. Naomba tumfaidi huyu mkulima bado, ikiwa bado tunachukulia mfano katika maeneo ya Laikipia ambako ndo mumeanzisha mradi huu pamoja na washikadau wengine.
Naam. Naam.
Je, kuna haja ya kuwa na application yoyote kwenye simu kwa mkulima wakati ambapo ashaekewa kile kibanio?
Kitu moja tunauliza tukiweka database ya mkulima, kuna kitu moja pale tunamuuliza, anatupea mpaka namba ya simu, na kuna swali tunamuuliza, hiyo namba umetupea, ungetaka iwe ndio ya mpangilio ya kupata ujumbe mfupi? Manake hii tuko na application tayari iko kwa simu, si umeona mahali umeonyesha hiyo mpangilio ikifanyika.
Ndio.
Akisema ndio, kutakuwa na notifications atakuwa akipewa. Kama ni watu, manake kuna watu wengi sana katika serikali kuu wanafanya vitu muhimu sana, lakini ujumbe haufikii wakulima.
Aha. Aha.
Kuna watu wanaitwa NDMA, National Drought Management Authority.
Ndio, ndio. Ndio.
Au ni watu ambao wako na uwezo wa kusema kutakuwa na njaa wakati fulani fulani na tunahitaji kufanya hivi na hivi. Kuna watu wengine pia wamesomea kuangalia nyasi hivi na waseme hii nyasi inaweza tu kukimu labda wanyama 10,000, lakini hapa tuko na wanyama 15,000. Kwa hivyo tunaweza uza 5,000 ili tusiingie kwa njaa.
Aha.
Watu wa NDMA wakisema kuna njaa, tunaweza sambaza hiyo ujumbe kupitia hii mtambo. So ni kitu ambayo tunataka kuangalia, hatutaki tu kusema hii ng'ombe sasa inaitwa 001. Tunasema inaitwa hivyo ndio, lakini ukitaka insurance ya serikali, ile serikali ilipeana hata manifesto yao wakasema tutainsure mifugo, ni watu wagani wana benefit kwa hiyo mpangilio? Ni wale ambao wameweza kutabua mifugo wao.
Aha. Aha.
Ni wangapi wanaweza pata loan wakitumia mifugo yao? Ni wale wamefanya hiyo mpangilio. Ni watu wagani wanaweza ingia kwa hii kikundi wakauza mifugo yao sio 10,000 bali wauze 50,000 labda kitu kama hiyo.
Ndio.
Ni wale wametabua na wale tunaweza sema primary production, tuende kwa feedlot, tuende kwa soko, tuko na record beyond doubt ati iko safi.
Aha. Aha. Safi. Hiyo application inaitwaje labda kwa manufaa ya mtazamaji anayetazama?
Kwa sasa inaitwa R-Capture.
R Capture.
R Capture, lakini baadaye tuko na mazungumzo ili tunazungumzia bado na tunaendelea kuongea na serikali ili baadaye tukishakubaliana kabisa tunaita Leeds Kenya.
Aha. Ehe. Aha. Aha. Safi kabisa. Tumalizie mahojiano yetu na tuangazie kwanza pia kabisa kumalizia ili swala la wizi wa mifugo. Vipi app kama hii na mfumo ambao umekuja nao utazuia wizi wa mifugo? Hapa nitakupa mfano. Kwa mfano, mfugo imeibwa sehemu ya Kibish. Kibish ni gatuzi dogo liko mwisho wa Kenya kule sehemu ya Ethiopia, na ni kilomita chache tu kutoka Ethiopia na Kenya, na pia ni kilomita chache kutoka Kenya na Sudani ya Kusini.
Naam. Naam.
Kuna wizi wa mifugo mingi sana ambayo inatokea, mingine hata haiwezi kuripotiwa na vyombo vya habari.
Ndio.
Je, mifugo ikiibwa ihamishwe katika taifa jirani, kuna vile ambavyo tunaweza ipata kama taifa tuirudishe?
Ndio. Ile kitu kimoja tunaomba counties, na kuna counties by the way zimeshikana pale Laikipia, Isiolo, Samburu, zingine hapo zimeform triangle.
Aha. Mhm. Mhm.
Na hiyo itakuwa muhimu sana.
Mhm.
Manake zikishatabua mifugo wao, ile kitu imekuwa ikifanya wizi uenee, na sitaki kuingia kwa sababu nasikia wengine wakisema ni wizi inakuwa ya elite.
Aha. Ehe.
Lakini sitaki kuingia kwa hiyo maneno.
Mhm.
Ile kitu inazuia hata polisi asimamishe hao mifugo aulize kama wameibiwa, ni kwa sababu hatujamuempower na kujua ni vipi anaweza jua hawa wanyama wameibiwa.
Aha. Aha.
Sisi tunasema tuko na identification na sheria ipo, na tunasema hizo kaunti zikishikana hivyo wapitishe bylaws hata mfugo yoyote asionekane bila tag, na akionekana masikio imekatwa, police abstract iwe hapo, manake hiyo ni kitambulisho ya mifugo.
Mhm. Aha. Aha.
Ikionekana iko na shimo ya ear tag na haina ear tag, pia tuwe na abstract, manake pia wewe ukipoteza kitambulisho unahitajika kuonyeshana idhini.
Mhm. Kuna mbinu ambayo inaweza tumika labda kuitafuta mifugo hii labda kupitia satellite na vitu kama hivyo?
Ile changamoto imekuwa kwa kuweka vitu kama hizo kwa mifugo ni kwa sababu ukiona kama vile tuna track gari inahitaji battery, battery life ikuwe kubwa.
Aha. Aha. Ndio, ndio. Ndio.
Ile bolas iliwekwa ikuwe na battery ilikuwa kubwa sana, na ndio ulisikia wengine wanalalamika, wengine wanakufa, manake ikiingia pale inaweza pasua ingine, saa ingine inaweza block ama nini.
Ehe. Waliathirika. Eh. Aha.
Kwa hivyo kuna changamoto ambazo zinakuja na hiyo. Kwa hivyo hii haitafanya hivyo, lakini mtu yeyote wale tutapatia readers wakisoma ataona hii mfugo ni ya wapi, na pia tutahakikisha kwamba tunaweza kuanza mazungumzo na nchi jirani, manake najua pia nchi jirani mifugo inaibiwa inakuja Kenya.
Aha. Mhm. Aha. Ndio.
Kwa hivyo lazima tufanye modernization ya pastoralism.
Safi kabisa. Asante sana Daktari Samuel Kahariri ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa katika muungano wa madaktari wa mifugo hapa nchini Kenya. Na uvumbuzi huu ambao umekuja nao bila shaka utasaidia kwa njia moja au nyingine. Mikakati kama anavyoelezea daktari ni kwamba tayari imewekwa kuhakikisha kwamba wanafikia maeneo ambayo ni kame na ambao kuna wafugaji wengi, na pia kaunti hizi zinaletwa pamoja kuhakikisha kwamba wanafanya kazi pamoja na wanabuni sheria ambazo zitakuwa zinawasaidia jamii ya wafugaji katika maeneo hayo katika masuala ya kufuatilia mifugo hiyo, masuala ya utafiti, masuala ya kuhakikisha kwamba wizi wa mifugo pia haitokuwepo, maanake itakuwa ni katika ile masuala ya kufuatilia mifugo hii kupitia vibanio hivi ambavyo wamevibuni kupitia muungano huu wa madaktari. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu na kutufahamisha mengi kuhusiana na swala hilo.
Asante sana.
Mtazamaji, kabla sijamalizia hapa, kama tulivyokuelezea hapo awali, kuna taarifa ambazo tulikuwa tunazifuatilia kwa ukaribu sana kuhusiana na kura ya mchujo ya chama cha Wiper katika eneo bunge la Kitui ya Magharibi. Tayari matokeo yanaendelea kutiririka hivi sasa ili kuweza kumpata atakayebeba bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi marejeleo ama kura ile ya uchaguzi, kura ya eneo bunge hili la Kitui ya Magharibi, hasa baada ya kufariki kwa mbunge wake maeneo hayo marehemu Francis Nyenze. Tayari matokeo yanaendelea kutajwa hivi sasa. Kama unavyoona picha pale, ni mojawapo wa kituo ambacho wanaendelea kuchukua hesabu kamili katika kituo cha Kaui hapa. Nasikia hiki ndicho mojawapo wa vituo vikuu kule. Kura ambazo zimeharibika hivi sasa ni kura 4, huku Bwana Maluki Kitili akiwa na kura 17 na Edith Vethi Nyenze akiwa na kura 575. Mojawapo wa kituo ambacho tayari wamemaliza hesabu yao na wanaendelea kuchukua matokeo kutoka maeneo mengine. Kumbuka hii ni kura ya mchujo katika chama cha Wiper ambapo wanachagua atakayewakilisha Kwenye nafasi hiyo ya eneo bunge la Kitui ya Magharibi kwenye uchaguzi ambao unaotarajiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa Machi. Taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwenye muda usiokuwa mrefu ambao tutaungana na wewe kwenye KTN Leo tukuarifu na taarifa kuu ambazo tumeweza kuzipokea siku hii ya leo. Naitwa Ali Manzu. Kwenye muda usiokuwa mrefu, basi jiunge nami kwa taarifa za KTN Leo. Endelea kuwa nasi.